Yaani Nabii Ibrahim alimzaa Ishaq akawa nabii, Ishaq naye akamzaa Yaqub akawa nabii, na Yaqub naye akamzaa Yusuf alayhi salam. Yusuf, na ndio unaona huyu Nabii Ibrahim kizazi inaendelea. Baada ya Yusuf akaja Musa na Harun, wametokana na kizazi Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Yunus, Nabii Isa, hawa wote wametokana na kizazi ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Upande wa Ismail, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam alizaa watoto wawili tu, Ishaq na Ismail. Huyu Ismail ndo kizazi chake kilikwenda mpaka akatokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad ametokana na Ismail alayhi salam, na huyu Ibrahim alikuwa na mandugu zake wawili, mmoja akiitwa Haran na mmoja akiitwa Nahor. Huyu Haran baada ya kuoa alizaa mtoto akamuita jina Lut. Baadaye huyu Lut alikuja akamwamini Nabii Ibrahim na akapewa utume na akatumwa kwa kaumu Lut, watu ambaye baadaye walikuja kuangamizwa. Ndio mtume akasema Abul Anbiya, baba wa mitume wote huyu. Ndugu zangu, khutba moja haitoshi kuelezea mambo ya Nabii Ibrahim alayhi salam na mafunzo mengi inayopatikana katika maisha ya huyu nabii, durusun wa ibar, mambo ya kusomwa na mambo ya kuzingatiwa katika maisha yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Huyu ni nabii ambaye anazaliwa katika ardhi ya Iraqi, ndani ya mji ambao unaitwa Babylon, Babil. Baba yake akiitwa Haran, akiitwa Azara kwa mujibu wa Qur'an, na alikuwa na mandugu wawili, Nahor na Haran. Huyu ni nabii ambaye anaanza dawa akiwa bado ni mtoto mdogo sana, umri wa miaka 7 Nabii Ibrahim ameanza dawa, kwa sababu baba yake Azara alikuwa na sifa tatu ambaye sio nzuri: akichonga masanamu, akiyauza yeye mwenyewe, kisha akiyaabudu. Yeye mwenyewe anachonga sanamu kwa mkono wake, kisha anaiweka juu ya meza, anaanza kuiomba kwamba ni Mungu wake. Anamwambia sanamu, niteremshie mvua, nipe riziki, niondolee maradhi, nikinge na balaa. Vipi mtu leo na akili yake anachonga Mungu kwa mkono wake kama vile mabaniani wanavyofanya leo, alafu anadai kwamba ni Mungu huyu? Lakini aliifanyia hizi miungu ya sanamu biashara kubwa sana. Hata huyu Azara aliweza kutajirika kwa sababu ya kuuza miungu, miungu bandia manake. Basi akiwapatia watoto wake Ibrahim, Nahor na Haran waende masokoni wakayauze masanamu haya. Nabii Ibrahim hakuyakubali haya, bado yeye ni mdogo sana. Akawa sokoni ananadi mbele ya watu akiwaambia wale wanunuzi, man yashtari ma la yadhuru wala yanfa, ni nani ambaye atanunua Mungu ambaye hadhuru wala anufaishi? Man yashtari ma la yasma wala yubsir, ni nani ambaye atakayenunua Mungu ambaye hasikii wala haoni? Sasa wale watu wanaposikia maneno haya wanarudi kwenye akili zao, wanasema ni kweli, hizi miungu bwana haisikii, haioni, hainufaishi, haidhuru, imekaa hapo tu. Wengi wanaacha kununua, lakini habari zinamfikia baba yake Ibrahim akiwa yuko nyumbani. Nabii Ibrahim akirudi pale nyumbani jioni, anatiwa mboko. Hata kuna siku baba yake Ibrahim alimwambia Ibrahim, ikiwa utaendelea na hii tabia, mimi nitakupiga na mawe. Maana yake mimi nitakuua wewe. Ndugu zangu, tupate kujua sisi sote tulokaa hapa tunaishi na watu. Unaishi na watoto wako, unaishi na wazazi wako, unaishi na ndugu zako, dada zako, jamaa zako, Waislamu wenzako. Mahali pa watu kunasihiana, kutahadharishana, kuelekezana, kukumbushana ni hapa duniani. Ndugu zangu, ni hapa duniani. Kesho akhera itakuwa ni siku ya watu kulaumiana. Watoto watawalaumu wazazi na wazazi watawalaumu watoto. Ndugu atamlaumu ndugu na mjomba atamlaumu shangazi, na hivyo hivyo Muislamu atamlaumu Muislamu mwenzake, atamwambia wallahi, mimi nakulaumu wewe, wewe ndo ambao uliniona na tabia fulani fulani ambaye si sawa. Hata siku moja hujawahi kuniambia mimi, hujawahi kuniita kando kwa siri ukanikanya, ulikuwa unaniangalia na mimi nazama tu naelekea katika moto na wewe unaniangalia, wallahi mimi nakulaumu wewe. Na ndio unaona ndugu zangu, kuna watu hapa siku ya Kiyama watajikuta mahali pabaya sana mbele ya Mungu siku ya Kiyama.
Kwa sababu ya kunyamazia maovu ambayo wamewaona wenzao wakifanya. Wewe hujaambiwa umlazimishe mtu, ndugu zangu, hujaambiwa umlazimishe mtu wala umshike mtu mashati, hapana. Umeambiwa muite kando kwa siri, mwambie jamani, njia ambayo unaifanya, hii mambo unayofanya haya si sawa, na Mungu hayuko radhi. Na wengi walipitia njia na mwisho wao ulikuwa mbaya. Basi wewe umefaulu katika dunia yako na akhera yako. Siku ya Kiyama hawezi kukulaumu. Ndio unaona baba yake Ibrahim hatomlaumu Nabii Ibrahim siku ya Kiyama, kwa sababu Ibrahim alimwambia akiwa hapa duniani. Ndio unaona watu walilaaniwa katika Bani Israil kwa ulimi ya Nabii Daud na Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min Bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Nabii Daud na Nabii Isa wanawalani Bani Israil kwa madhambi waliyofanya na kuvuka mpaka kwao. Ni madhambi gani waliyofanya hao hata waweze kulaaniwa? Walikuwa hawakatazi wenzao maovu ambao walikuwa wakiyafanya, na kutokataza maovu, labisa ma kanu yafalun, ni kitu kibaya ambao waliyafanya. Maana yake mtu kunyamazia maovu ambayo inafanywa na mwenzake ni mbaya zaidi kuliko hiyo maovu inayofanywa na huyo bwana.